Nipende kukushukuru sana
Kofia inakufunika kabisa hiyo.
mkuu wa mkoa, nipende kukushukuru sana kututembelea katika eneo letu hili ambalo liko kwenye eneo letu la kata ya Kiwalani. Kufika kwako sisi ni faraja sana. Kiwanda hiki kiko kwenye eneo letu ambalo kama unavyoona tumejumuika hapa. Kipindi cha wewe tuliposikia tu unakuja tukawa tumefarijika sana, kwa sababu njia ya kufika hapa mara nyingi huwa sio nzuri, lakini kufika kwako sisi tumefurahi kwa sababu tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na si hilo tu, pia katika biashara. Maanake umesema siasa ni pamoja na uchumi. Kwa hali tulivyo sasa, tunakushukuru kwa sababu naamini kabisa katika hali yote itakapokuwa, tutaelekeza nguvu kama mkuu wa mkoa ili tuweze kupata njia nzuri, kuelekeza nguvu kwa watu ambao wanashughulika na barabara ili tuweze kufanya biashara vizuri, mali inapozalishwa ili tuweze kuipeleka vizuri kwenye masoko yetu. Mali iko vizuri, kila kitu kipo vizuri. Sasa tutaipelekaje kama njia hakuna, mkuu wa mkoa? Na wewe pia, si kwamba ni mimi tu peke yangu, madamu na wewe uko kwenye mkoa huu, kwenye wilaya hii, kwenye kata yangu hii, na wewe unahusika, hii biashara inakuhusu pia. Kwa hiyo ninashukuru sana mkuu wa mkoa kwa kufika. Ni faraja sana kwetu, ni faraja mno kubwa mno mno mno. Nadhani kila mtu katika hali pamoja na wafanyakazi tunajisikia amani na furaha na faraja kwa sababu umefika na suala letu sasa linafika mikononi mwako, nawe utatusaidia kadri iwezekanavyo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nashukuru sana, asante sana, karibu sana.
Asante sana. Meneja TARURA. Meneja TARURA.
Mheshimiwa Mkuu ya Moshi Mkuki hii hapa tunaitambua katika mtandao wetu na tunayo mikakati ya kuweza kuitekeleza, na kwenye bajeti yetu tunayoanza mwezi wa 7 tumeweka katika mpango wa matengenezo ya kawaida, lakini tunatambua ile eneo lote la viwanda lina mahitaji makubwa, ambapo kuna magari makubwa ya kubeba mizigo. Kwa hiyo tumeanza usanifu wa barabara zote za viwandani ili tuweze kuzijenga kwa kiwango cha zege. Huo ndio mpango wetu kwa wakati huu.
Kwa kama hapa ya kuna jambo gani linaweza likafanyika la dharura?
Kwa sasa, kwa sababu tunasubiri bajeti ianze mwezi wa 7, labda tuweze kumuomba mkurugenzi aweze akatusaidia labda kupitisha greda katika kipindi hiki tukiwa tunasubiria bajeti yetu kuanza.
NEMC, TRA.